Nampa pongezi Mheshimiwa Mufti kupitia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambayo hadithi hiyo inasema kuwa ad-dinu yaduru ala thalathati aqsam, kwamba dini imezunguka inakwenda katika mzunguko wake, hali ya kuwa ikizunguka dini hiyo katika mambo matatu. Yaani dini ya Kiislamu inazunguka inakwenda juu ya mambo matatu. Moja katika mambo hayo matatu, moja katika hayo mambo matatu ni tabia njema. Watu wawe na tabia njema. Kinyume chake, watu wajiepushe na kuwa na tabia mbaya, ambao ndiyo mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili unapokuwa upo katika jamii, unapokuwa unafanyika katika jamii, jamii ile tegemea kuwa haitopiga hatua ya aina yoyote ya maendeleo. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Mufti, kama kawaida yake mzee wetu, mufti wetu, doktori wetu, ana mambo mengi sana ya watu kuiga kwake. Watu hawajui, wana mambo mengi sana ya kuiga kwake na kuchukua kwake. Kwa hiyo tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, amuondoshee maradhi, awe na siha nzuri, tuendelee kuchota busara zake na hekima zake na elimu yake. Kama walivyosema wasemaji kuwa watahta raghwa labanun fasih, kuwa na chini ya utando ambao huwa unatanda kwenye maziwa. Maziwa unatia kwenye kikombe, alafu baadaye ukiyaweka dakika kadhaa kuna kuwa na utando ulioutanda juu ya yale maziwa. Sasa wanasema kuwa na chini ya ile krimu ya maziwa ile, ule utando wa maziwa ule, chini yake kuna maziwa ambayo yaliyokuwa mazuri kabisa. Sasa mufti, tunamfananisha mufti ni kama ule utando, ile krimu ya maziwa, chini yake kuna maziwa yaliyokuwa mazuri kabisa. Sasa mufti kama mufti wa Tanzania, tukimfuata maelekezo yake, tukimfuata mafundisho yake, sisi tunaomfuata tutapata maziwa yaliyokuwa mazuri kabisa chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mufti ni kama krimu ya maziwa, na yeyote atakayeingia chini ya hayo maziwa, chini ya huo utando wa maziwa, basi atakunywa maziwa yaliyokuwa mazuri kabisa. Atanufaika kwa elimu yake, atanufaika kwa muongozo wake, atanufaika kwa manufaa tofauti tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti kwanza tunampongeza kupitia katika hadithi hii ya Mtume iliyosema kwamba Uislamu unazunguka katika mambo matatu. Moja katika hao mambo matatu ni tabia njema. Hii ni mantuku, Lakini mafuhumu ni kuwa mmomonyoko wa maadili endapo utakapokuwa watu wanajiingiza humo kwenye mmomonyoko wa maadili, wanafanya mambo ambayo ni mmomonyoko wa maadili, basi tegemea kwamba taifa hilo kwa muda mfupi litakuwa na maanguko ya karibu sana. Sasa kwa hiyo Mufti katunga kitabu kinachotuzungumza tuyafahamu mambo ambayo ni mmomonyoko wa maadili, kisha tujipambe katika tabia iliyokuwa njema. Mungu ampe kila la kheri sana. Lakini Mufti wa Tanzania, sisi Wanashinyanga tunampongeza kwa vitendo vyake vinavyoonekana, anavyovifanya, anavyoelekeza jamii. Mtu husifiwa kwa sifa ambazo kweli anazo, sifa ambazo kweli anazitekeleza. Sio mtu nakuja kumsifu kwa sifa ambazo hazipo. Huko ni kumbeza, huko ni kumheleleza. Maana kuna watu wengine inafikia mahala wanataka wasifiwe mpaka wanahonga hela kuwapa watu kwamba wawasifie, kwamba waonekane wazuri, waonekane wanafaa. Kumbe watu wenye fitna kama wao hakuna, watu ambao wenye kuwa na matatizo kama wao hakuna, watu ambao wenye kuleta faraka katika jamii kama wao hakuna, watu ambao wenye kujisifu kwa sifa ambazo wasizokuwa nazo wala hazipo hakuna. Na watu wanaelewa na watu wanafahamu. Kwa hiyo mimi namsifia Mheshimiwa Mufti kwa sifa ambazo kweli alizonazo. Na ipo siku mimi nitakuambieni mambo 11 ambayo Mufti alionayo wengine hawana. Sasa ninamsifu kwa mara ya pili kupitia kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa na 60 na hadithi 60,000. Mtume Muhammad katika hadithi ambazo alizozizungumza zote mwanzo wa uhai wake mpaka kuaga dunia zilikuwa ni hadithi 60,000. Hadithi 55,000. Hadithi 55,000 zinazungumzia mmomonyoko wa maadili. Watu wasijiingize huko, watu wajipambe na tabia njema. Hadithi 55,000. Hadithi 5,000 ndiyo peke yake zinazungumzia mambo mengineyo ya muamalat. Sasa utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi zake zote, maisha yake yote aliyokuwa nayo, alikuwa anazungumzia mmomonyoko wa maadili. Leo hii Mheshimiwa Mufti katunga kitabu cha kuzungumzia mmomonyoko wa maadili, yaani kuokoa jamii, kuokoa taifa, kuokoa wananchi. Wazungumzie jambo ambalo wao litakalowaangamiza katika maisha yao, litakalowaangamiza katika maisha yao, ambayo ni maadili, mmomonyoko wa maadili ambao Mwenyezi Mungu kamuwafikisha Mheshimiwa Mufti kulizungumza jambo hilo. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Mufti. Lakini kuna maneno mengine mwanachuoni mmoja anasema, la tahsabanna almajid tamran anta akilu lan tabligha almajid hatta tal'aqa sabr. Usidhanie kuwa utukufu, Usidhanie kuwa mambo mazuri ni sawasawa na tende ambayo unaokuwa wewe unaila, kwamba hao matukufu hayo namna ya kuyapata mpaka mtu ukawa mtukufu, mpaka mtu ukawa mwema, basi ni jambo ambalo ni rahisi tu, ni kama vile mtu kula tende tu. Usidhanie kwamba utukufu unapatikana kirahisi kama vile hivyo. Utukufu unapatikana kwa tabu sana, kwa mitihani sana. Ndipo akasema usifananishe utukufu ni tende ambayo wewe unaokuwa ni kama tende ambayo unaokuwa wewe ukiila kwa urahisi tu. Haiwezekani, mpaka upate mitihani, upate hivi. Ndipo akasema hauwezi kufikia kupata utukufu mpaka urambe shubiri. Shubiri ni chungu kweli kweli. Sasa kutaka upate utukufu mpaka upate matatizo maana yake, upate shida maana yake, baadaye ndiyo utapata utukufu. Mheshimiwa Mufti tunampongeza sana. Yeye Mheshimiwa Mufti hata mambo yake mwenyewe tu alivyo yalikuwa yakiwastaajabisha watu, tena wakubwa wenye kuwa na heshima zao, wengine mpaka viongozi wa nchi. Ni mtu rahimu sana Mheshimiwa Mufti. Ni mtu ambaye anapenda sana kujipamba kwa tabia iliyokuwa njema. Mimi siku moja nilimsikia hayati Mkapa akimsifu Mheshimiwa Mufti akisema kwamba mimi nimeona ajabu. Mheshimiwa nani huyu? Mheshimiwa Magufuli, Rais Magufuli katika uhai wake aliwahipo kumsifia, namsikia kabisa anamsifia doktori wetu ambaye sisi tumempata tunashindwa kumtumia. Anasema kiongozi kama shekhe mkuu wa Tanzania anaingia kaburini katika mwanandani, ndani ya kaburi anaingia mufti wa Tanzania, anakwenda kuzika mtu, hajali kanzu yake kuchafuka, hajali kuonekana ni mufti amechafuka katika jamii. Vyote hivyo hakuvijali kwa sababu ya mapenzi yake na huruma yake kwa watu anaowaongoza, mpaka anaingia kaburini kwenda kuwazika. Hilo jambo hilo limemfanya Rais hayati Magufuli alistaajabika sana na alizungumze katika kadamnasi ya watu Tanzania kwamba huyu si mtu wa kawaida. Sasa na mimi nakupigieni mfano mufti wa Tanzania, wacha mufti tu, mtu akiwa tu imamu tu wa msikiti, imamu tu wa msikiti au shekhe wa kata tu wa msikiti, anavyokuwa yeye hana maadili mazuri kwa hao anaowaongoza. Unaweza kumkuta mtu ni shekhe wa kata lakini mzinifu kama yeye hakuna. Ni shekhe wa kata hana maadili, hana maadili. Kesi ngapi tunaziamua za watu mbalimbali, za watu wanakosa maadili. Lakini unaweza kumkuta imamu hana maadili mazuri, akipewa pesa hazifiki, mradi ukiwepo kama ule mradi kama ndo wa kwake, kumbe ni mradi wa BAKWATA, sio mradi wake. Basi utaona dada yake, ni mtoto wa dada yake, au hata dada yake mwenyewe anamuweka, anakuwa ndio mtu wa kupokea watu katika kupokea watu mapokezi pale, anamweka dada yake, hata kama hana elimu basi ni hivyo hivyo tu. Au anamweka mtu mwingine wa pembeni tu, Lakini yule aliyewekwa pale anakuwa tayari ndiyo hawara yake. Shekhe huyo, imamu huyo, watu wanashindwa kuwa na maadili mazuri. Watu wanatunishia pua waumini katika kata sababu ya uongozi wake tu. Hakuna kuzikwa mpaka mfanye hivi, hakuna kwenda kuhudhuria kwenye kilio mpaka tufanye hivi. Mambo mengi ni ukosefu wa maadili. Lakini hebu fikiria daraja ya mufti. Mufti wa Tanzania anaingia kaburini. Hilo lilimustaajabisha sana hayati Magufuli. Lakini mimi ngoja nikuambieni moja katika hayo 11, nawaambieni moja tu, lakini mengine ipo siku nitakwambieni alionayo Abubakarin Bunzuberi, mufti wa Tanzania Abubakarin Bunzuberi Ali. Moja katika hayo alionayo, kulikuwa kuna kilio kilifanyika Tanga, na mimi mwenyewe nilikwenda Tanga, cha mtoto wake alifariki, Mungu amrahamu. Lakini si kilio tu, pia kulikuwa na sherehe fulani vile vile ilifanyika Tanga kule kwa mufti wa Tanzania Mdole kule. Mimi nilikwenda pamoja na umufti wake, anaongoza Tanzania nzima, alikuwa anagawa masahani ya wali, anawagawia watu, anawaambia kuleni, kaeni. Mufti wa Tanzania, nani kama huyu anaweza kufanya jambo kama hili? Sasa kujitoa, akaacha muda wake akauweka kwenye fikira moja tu, akaacha kwenda huku na huku, akajipinda, akakaa, akakutoleeni kitabu ambacho cha maadili ili umma uokoke, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hiyo ni pongezi kubwa sana ya Mheshimiwa Mufti. Sasa kuna mambo 11, ipo siku nitayazungumza, watu miyaelewe. Lakini watu maskini ya Mungu hawajui, hawaelewi, wapo hapo tu. Sasa mimi katika mkoa wangu ambao na wilaya tatu, Kishapu, Kahama na Shinyanga mjini, ni lazima sisi watu wa Shinyanga tuwe wa kwanza. Hivi vitabu Mheshimiwa Mufti kasema kwamba atavigawa bure. Sasa sisi je, tunataka tupate utukufu, tuufananishe kwamba ni sawasawa na tende mtu ambaye anayoila? Tupate ilmu. Alilmu la yuqaddaru bithamani, ilmu haifananishi na thamani ya aina yoyote. Tutamlipa nini Mheshimiwa Mufti kwa kutungia kitabu kama hiki? Tutatoa kitu gani? Dhahabu, fedha au nini? Hakuna thamani yake ya ilmu. Sasa sisi, mimi najitolea mwenyewe kama shekhe wa mkoa, natoa milioni 1, ambao milioni 1 hiyo tumpe Mheshimiwa Mufti aendelee kufyatua vitabu hivi, na kisha vitabu hivyo sisi tuvipate kwa bure na sisi tuvigawe kwa bure. Vitabu hivyo tutavipeleka katika mashule yetu yote, kama alivyoniambia afisa elimu wa mkoa, wana shida na vitabu hivyo, tutapata namna gani? Kaambia mtavipata tena kwa bure. Tuvipeleke mashuleni huko, lakini tuvipeleke katika ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini tuvipeleke katika ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini tuvipeleke mpaka chini huku, na wao vitabu hivi viwanufaishe mmomonyoko wa maadili, watu waujue ni kitu gani na ni vitu gani.
Lakini vitabu hivyo hivyo nivipeleke Kahama, hivyo hivyo nivipeleke Kishapu, na hivyo hivyo nivipeleke Shinyanga mjini, tuwagawie watu. Huko ndipo kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti juu ya jambo lake hili. Tena anasema kwamba yeye anatoa bure na sisi tutoe bure. Waislamu wote wa Shinyanga tupate vitabu hivyo bure. Fikira yangu, rai yangu na yaitoa kwa viongozi, na hasa kwa viongozi wa makao makuu. Kama mtaona ni jambo zuri, basi mtuambie sisi viongozi wa mikoani huku, mashehe wa mikoa, si ndio sisi? Mtuambie kila mkoa utoe milioni 1 kwa ajili ya kutunyisha uchapishaji wa vitabu viwe vingi, maana ni Tanzania nzima, tuvipate kwa bure. Na sisi si mashehe wa mikoa, tuna watu, tuna Waislamu, tuna ndugu zetu wa matajiri, tuna rafiki zetu matajiri. Tukiwaambia jambo kama hili, kutoa milioni 1 tu kutupa sisi tukampa Mheshimiwa Mufti huko kwa ajili ya vitabu hivi tuvipate kwa wingi, kila mikoa tupate, ni jambo rahisi. Yaani shekhe hauna hata rafiki, rafiki tajiri hauna katika mkoa, shekhe wa mkoa hauna, basi wewe haufai kuwa shekhe. Watu wote katika mkoa wote hao hawakukubali wewe hata kupa shilingi laki milioni 1 kwa ajili ya manufaa ya Uislamu. Shekhe gani wewe sasa wewe? Haya ndiyo mambo ya kupigania. Kwa hiyo rai yangu, viongozi wa makao makuu, na kupeni rai, hebu mtuambie sisi mashehe wa mikoa tutoe kila mkoa milioni 1 kwa ajili ya manufaa, tupate vitabu viwe vingi, tuwagawie watu, wana hamu sana na vitabu hivi. Mheshimiwa Mufti hatuwezi kumsifu kwa mambo ambayo Mungu aliyompa, hatuwezi kumsifu sifa zile zikawa ni sawasawa na mambo ambayo anaotufanyia, lakini ni haki yake tumsifu, katufanyia jambo jema, Mungu ampe kila la kheri. Hiyo ndiyo rai yangu ambayo mimi nayoitoa, Shekhe wa mkoa wa Shinyanga. Wabillahi tawfiq.